Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndiyo, leo ndugu zangu tutakwenda kujifunza neno la Mungu kwa pamoja, ambayo title inasema tabia za watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia za watoto wa Mungu. Na hapo tutakwenda kwanza kuangalia au watoto wa Mungu ni wanani na ni kipi ambacho kinachowafanya wao waitwe watoto wa Mungu. Tunakwenda kusoma kwenye kitabu cha Yohana 1:12. Kitabu ni cha Yohana 1:12. Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hapa tunaona watu waliompokea Yesu Kristo au ndio wanaofanyika watoto wa Mungu. Lakini kama wewe hujampokea Yesu Kristo, hapo ujue bado kingaliki mtu wa Mungu, haujafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Hivyo ndugu yangu, ikiwa unampokea Yesu Kristo, ujue kwamba wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Title ni kwamba tabia za watoto wa Mungu. Hapa nilipenda tu nikuje kuonesha picha ya kwa nini au hiyo jina la watoto wa Mungu imetokana na kwa nini wao waitwe watoto wa Mungu. Hapa tukasoma ni kitabu cha Yohana 1:12 inasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wale waliompokea Yesu Kristo ndio wanaofanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunakwenda sasa kuangalia tabia za hao watoto wa Mungu ni zipi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anafanyika kuwa mrithi, mrithi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanyika kuwa washirika wa tabia za kiungu. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kusoma ni kitabu cha Warumi 8:16 hadi 17. Warumi 8:16 hadi 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: Roho mwenyewe ushuhudie pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Mtoto wa Mungu anafanyika kuwa mrithi. Anafanyika kuwa mrithi. Unafanyika kuwa mshirika wa tabia za kiungu. Yaani unakaribishwa kwenye ufalme, unafanyika kuwa mshirika wa ufalme wa Mungu. Wewe ukiwa ni mtoto wa Mungu ndio utafanyika kuwa mshirika au mrithi wa uko wapi? Uko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia tabia za watoto wa Mungu. Tabia za watoto wa Mungu. Hapa nimesema ya kwamba mtoto wa Mungu yeyote akiwa tu ni mtoto wa Mungu anafanyika kuwa mshirika wa tabia za kiungu au anafanyika kuwa mrithi wa Mungu. Mrithi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Tunakwenda kusoma kwenye kitabu cha Petro wa pili, samahani. Petro wa pili 1, Petro wa pili 1:3 hadi 4. Hapa tunakuja kuangalia watoto wa Mungu jinsi wanavyofanyika kuwa washirika wa kiungu, wa tabia za kiungu. Tunasoma kwa jina la Yesu, inasema: kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wewe ukiwa ni mtoto wa Mungu unafanyika kuwa mshirika wa tabia za uungu, za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni mtoto wa Mungu unafanyika kuwa mshirika wa tabia za kiungu. Yesu asifiwe. Hapa hata tena nisome huu mstari wake wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tunashuka kumne, tunasoma inasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi Kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Yesu asifiwe. Hivyo mtu au mtoto wa Mungu, ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, unakuwa mshirika wa tabia za uungu. Yesu asifiwe. Unafanyika kuwa mshirika wa tabia za ufalme ambao ni ufalme wa Mungu. Yesu asifiwe sana. Hivyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, unafanyika kuwa mshirika wa siri za Mungu, unafanyika kuwa mshirika wa ufalme wa Mungu. Kristo asifiwe. Hiyo ni mojawapo ya tabia ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anafanyika kuwa mrithi wa Mungu pamoja na Mungu, anafanyika kuwa mshirika wa tabia za huko wapi? Mbinguni. Ikiwa tu utakuwa mtoto wa Mungu, utafanyika kuwa hivyo, kuwa mshirika wa tabia za uungu, tabia za ufalme wa Mungu. Yesu Kristo asifiwe. Tunakwenda kuangalia tabia nyingine ya mtoto wa Mungu. Tabia nyingine ya mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu anabidi awe mtakatifu. Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu aliyetuita yeye ni mtakatifu, hivyo inabidi sisi kuwa watakatifu. Mfalme mwenyewe ni mtakatifu, mtawala mwenyewe ambaye anatawala huko mbinguni ni mtakatifu. Hivyo kama sisi ni watoto wake, tunabidi tuwe watakatifu. Yesu asifiwe. Kwa maana sisi ni washirika wa siri za Mungu na sisi ni washirika wa tabia za uungu, na mojawapo tabia ya Mungu ni kuwa mtakatifu. Hivyo kama wewe ni mtoto wa Mungu inabidi uwe mtakatifu. Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Petro ndio tutakwenda kusoma, kitabu cha Petro wa kwanza 1:15. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Yesu asifiwe. Hivyo kama wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, mtu wa tabia za kimungu, hivyo tabia mojawapo ya Mungu ni kuwa mtakatifu. Hivyo inabidi uwe mtakatifu katika mwendo wako wote. Utakatifu unatafutwa, ni kujitenga mbali na dhambi, kwa maana Mungu mwenyewe hapendi dhambi. Hivyo utakatifu unatafutwa. Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia hapa kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 97 mstari wake wa 10. Zaburi, kitabu ni cha Zaburi 97, 97 mstari wake wa 10. Kama jinsi nilivyosema kwamba mtu ambaye ni mtoto wa Mungu anabidi awe mtakatifu. Tunasoma kwenye kitabu cha Zaburi 97 mstari wake wa 10. Tunasoma inasema, enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu, uwalinda nafsi zao watauwa wake, na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Yesu asifiwe. Hivyo ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, cha kwanza utakuwa unalindwa. Bwana asifiwe. Utakuwa unalindwa. Alafu cha pili ni kwamba utakuwa umechukia dhambi, kwa sababu umekuwa mshirika wa tabia za kimungu, na Mungu mwenyewe hapendi dhambi. Hivyo ndani yako utakuwa unachukia dhambi. Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Hapa Biblia inatuambia kwamba Mungu anawalinda wale wamchao, wale ambao ni watoto wa Mungu, au Mungu anawalinda. Yesu asifiwe sana. Hivyo wewe ukiwa ni mtoto wa Mungu inabidi uwe mtakatifu, kwa maana umeshiriki tabia za kiungu, na mojawapo tabia za kiungu ni kuwa watakatifu au kuwa mtakatifu. Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia tabia nyingine ya kiungu. Tabia nyingine ya kiungu ni upendo. Upendo ni kitu ambacho kimekosekana sana kwa watoto wa Mungu. Hivyo ukiwa wewe unajua una upendo, hivyo ujue kama wewe bado haujafanyika kuwa mshirika wa tabia za kimungu. Kwa sababu ukifanyika kuwa mshirika wa tabia za kimungu, Mungu mwenyewe ni upendo. Hivyo kama umefanyika kuwa mtoto wa Mungu, ndani yako utakuwa na upendo. Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 3, tutaanza pale 3:10 alafu tunamaliza 11. Yesu asifiwe.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki atokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana asifiwe. Hapa wanatenganisha watoto wa Mungu na watoto wa Shetani. Mtoto wa Mungu inabidi uwe na upendo ndani yako, kwa maana Mungu ni upendo. Hivyo kama umefanyika au kama umeshiriki tabia za kiungu, inabidi uwe na upendo ndani yako. Yesu Kristo asifiwe. Tunashuka kwa 11, inasema, maana hii ndiyo habari mliosikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Yesu Kristo asifiwe. Upendo. Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Ni upendo ambao Mungu alionyesha kwa wanadamu. Hivyo kama sisi ni watoto wa Mungu, inabidi tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo ndani yetu. Ikiwa tumembeba Mungu ndani yetu, ikiwa tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, upendo utakuwa ndani yetu. Yesu Kristo asifiwe. Hayo ndio yaliyokuwa ya kwangu katika siku ya leo. Tabia za watoto wa Mungu. Tabia za watoto wa Mungu. Tabia za watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anabidi awe mtakatifu. Mtoto wa Mungu anabidi awe na upendo, kwa sababu sisi tunakuwa washirika wa tabia za kimungu, tabia za kiungu. Hivyo mojawapo ya tabia ya kiungu au tabia ya kimungu ni upendo na utakatifu, kujitenga mbali na dhambi. Kwa sababu ukiwa mtoto wa Mungu hautakuwa mchafu, kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu wao wanabidi wawe watakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyetuita ni mtakatifu. Yesu Kristo asifiwe. Hayo ndio yaliyokuwa ya kwangu katika siku ya leo. Nina imani ya kwamba tumejifunza neno la Mungu.